Ili kupata taarifa mbalimbali ambazo zitajili katika chaneli hii, bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, ebana huyu namuona hapo kama tunavyomfahamu anajulikana kwa jina la Emmanuel Amunike ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, timu ya mpira wa miguu naizungumzia Taifa Stars. Ebana juzi timu hii hapa baada ya kuwa imetoka kule AFCON, kuna mambo fulani yaliendelea na hasa mambo ambayo yalimhusu huyu kocha, ambapo TFF iliamua kukaa meza moja na kocha huyo wakajenga mambo mawili matatu. Lakini TFF ni kwamba imeamua kusaini out mkataba ambao walikuwa wamewekeana na kocha huyu Emmanuel Amunike. Na mkataba huyo basi kwa sasa hivi unamtaka kuwa nje au kukaa mbali na timu ya Taifa Stars. Na juzi tumepata taarifa kabisa, taarifa rasmi kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu naizungumzia TFF. Na taarifa yenyewe ni hiyo hapo juu kama mnavyoiona jinsi inavyoonekana, ni taarifa ambayo imetoka kabisa TFF na inasomeka hivi kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na kocha wa timu ya taifa yani Taifa Stars Emmanuel Amunike tumefikia makubaliano ya pamoja kusitisha mkataba baina yetu. Na TFF itatangaza kocha wa muda atakayekiongoza kikosi cha timu ya taifa kwa mechi za CHAN. Na makocha wa muda watatangazwa baada ya kamati ya dharura ya kamati ya utendaji yani Emergency Committee itakapokutana Julai 11, 2019. Na mchakato wa kutafuta kocha mpya basi umeanza mara moja. Ebana, mda wangu kama unavyoona hapo juu ni taarifa ambayo imesainiwa na Clifford Mario Ndimbo ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa TFF, na alisaini taarifa hii Julai tarehe 8 mwaka 2019. Ni juzi tu na kwa sasa hivi basi tunasema Amunike hatunaye tena Taifa Stars. Lakini sambamba na hayo tunazidi kufuatilia ili tujue kwamba ni kocha yupi ambaye basi atatangazwa, na kisha tangazwa tutawaletea taarifa mara moja na tutawapa jina au ufafanuzi wa juu ya nani atakayekiongoza kikosi hiki kwa muda. Sasa basi, ili usipitwe na taarifa ambayo itadumbukia hapa kuhusu nani atakitawala kikosi hiki kwa muda, cha kufanya bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.